Tutauzungumzia baadaye kidogo, lakini tuanze tu, manake hatuna muda.
Naam.
Siasa zinakupelekaje Bwana Sifuna?
Siasa si mbaya.
Aha.
Nimeleta zawadi kidogo, yani nakala yetu ya ule mkataba ambao tunaweka na Wakenya.
Naam.
Mimi najua kwamba sauti zenu ni sauti muhimu sana katika mjadala ya uchaguzi ambao unakuja. Ya kwamba muwe na majadiliano na mazungumzo ambayo yanahusu maswala muhimu. Tusiwe na zile distractions kuzungumzia mambo madogo madogo ambayo labda Wakenya hawayatilii maanani. Wakenya wanataka kujua mipango ya hawa viongozi kwa ajili ya nchi hii ni mipango gani, na tungependa yani tuwe na ile wanaita discussion on issues.
Mhm.
Jinsi ambavyo wewe una mpango gani kukwamua uchumi wa nchi. Wakenya wanalia sana kila mahali ambapo tunaenda, watu wanatuambia mambo ya unga.
Mhm.
Unajua sisi kama mimi na Ateya hapa, ndugu wa jamii ya Mulembe, yani kama unataka kutumaliza, yani maliza mambo ya unga.
Mm.
Unaona?
Mm. Yes.
So ni swala zito sana. Gharama ya maisha imepanda sana haswa katika miji hapa Nairobi, watu wanaumia sana.
Naam.
Bei ya mafuta watu wanashindwa kumudu. Bei ya nyumba, yani kuna maswala mazito, na wale ambao wanatafuta viti hata Sifuna akiwemo, ni lazima tuwe tunatoa suluhu ambazo zinaeleweka. Unajua kwa mfano mfumo wa kiuchumi sio kitu cha kutamka, ni kitu cha kueleza.
Naam.
Sijui kama unaona hiyo tofauti ya kwamba huwezi kuwa unasimama tu kwenye majukwaa kusema nitabadili uchumi, nitabadili uchumi.
Mhm.
Wakenya wangependa kujua ni jinsi gani, yani mambo gani ambayo utayachukua ili kuweza, hatua zile utazichukua ili kuweza kukwamua uchumi wa nchi. Ndio maana tunatoa hizi, tunachapisha kitabu zaidi ya peji 60.
Mhm. Naam.
Hapa ni peji kama 70 hapa.
Naam.
Na inavunja moyo sana kupata kwamba badala ya watu kuzungumzia mambo ambayo ama maono ambayo yako ndani ya kitabu hiki, kwa sababu huu ndio mkataba wetu na Wakenya, wanataka kutuingiza katika vitu ambavyo si vya maana. Yani unasikia mtu anasema oh, Raila anachukia watu ya mitumba. Siasa ya chuki ilikwisha. Siasa ya chuki ilikwisha kwa sahihi. Huwezi kwenda kuambia watu wamchukie Melody ili wakupende wewe. Unaona? Na wengine wanatuambia kwamba siasa si mapenzi kwa sababu kuwapenda wao ni ngumu. Si unajua?
Naam.
Kama upendeki bwana, unaenda kuambia watu kwamba siasa si ya mapenzi, eti ni wanasemaje? Wanasema eti ni interest. Yaani bora wewe umepata basi uko sawa. Lakini sisi ambao ni Wakristo tunajua kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe alituambia kwamba amri kuu ni kumpenda mwenzako.
Naam.
Kitu ambacho kitanizuia mimi nikitafuta maslahi yangu kutokumaliza wewe ni mapenzi yangu kwako kama Mkenya mwenzangu.
Mm. Asante. Hili wewe unalizungumziaje? Maanake wewe ni mwanasiasa wa sura ya kitaifa.
Kwanza sidhani kama kuna mtu ambaye amelalamika. Mimi sijasikia mtu akisema kwamba wapiga kura wako. Watu milioni 22 kuwa kwenye sajili ya wapiga kura sio kidogo. Utakumbuka kwamba tulipokuwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 nikidhani tulikuwa kama watu milioni 18 peke yake kwenye sajili ya wapiga kura. Kitu ambacho kimeshangaza wengi ni kwamba labda kuna idadi ndogo ya wale walio chini ya umri wa miaka 35 ambao wamejisajili.
Mm.
Na unajua kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea watu kutojisajili. Kwanza takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba 2018 pale 2017 hawa ambao wako chini ya miaka 35 ndio walikuwa wengi. Mimi nilikuwa mmoja wao kwa sababu mwaka huo nilikuwa bado kijana mdogo sana.
Mhm. Mm.
Lakini sasa si umri wangu umesonga, sasa nimetoka kwenye hiyo gap ya 18 to 34. So wale ambao wako katika age group hiyo wengi hawajajisajili, na tuliona wakati wa usajili wa piga kura, sisi ambao ni viongozi kwanza hatujafanya ya kutosha kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kupiga kura, na wengine kwa sababu ya uongozi mbaya umekuweko, wamepata viongozi wabaya, hawaoni haja ya kujisajili kupiga kura, kwamba hata wale ambao wamewachagua pale nyuma hawajaleta mabadiliko yoyote katika maisha yao. So inakuwa vigumu sana wewe kumconvince mtu kwamba hiki ni kitu cha maana ya kufanya. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa chama, kama katibu, nimehusika sana na hili swala la kusajili wapiga kura, na tumepata tabu sana katika maeneo mengi kwa sababu ya hizo issues ambazo nimekuelezea ya kwamba wengi hawaoni umuhimu wa kupiga kura. IEBC hawajafanya uhamasishaji wa wapiga kura ya kutosha. Wengine wamevunjwa mioyo sana kutokana na viongozi ambao wamewachagua kwamba hawajaleta mabadiliko katika maisha yao. Kuna pia lile swala la vile vitambulisho, kumekuwa na shida sana haswa katika maeneo ya mipaka. Ukitembea katika counties kama Garissa, watakuambia kupata kile kitambulisho ni vigumu sana, na hicho ndicho yani ile document ya chanzo ambayo lazima uwe nayo ili uwe msajili wa kupiga kura. Kule katika maeneo ya Western Kenya, unajua pia tuna boda kule. Kina mama wengi sana ukienda katika county za Busia, kwa sababu ya ile migration ya watu, Unakuta wengi wanachukuliwa ni kama si wa Kenya, na kupeana ile ID ambayo inatakiwa ndio mtu awe asajiliwe inakuwa ni vigumu sana. Na pia kumekuwa na yani kuna masuala mengi. So si kitu cha ajabu kwamba hatujapata kuona wingi wa wapiga kura jinsi ambavyo labda watu walikuwa wanatarajia. Mimi katika hii miaka ambayo nimekuwa katibu na katika hii kazi ambayo tumefanya, tulikuwa tunapendelea kwamba serikali ambayo itakuja, na ni uzuri kwamba ni serikali ya Mheshimiwa Raila Odinga, chini ya siku 50 sasa, ya kwamba unapozaliwa upatiwe kwanza ile birth certificate yako na kuwe na mfumo ambao una track automatically. Unafikisha miaka 18 kitambulisho kinatoka, unafikisha miaka 18 passport inatoka. Kusiwe na hizi vikwazo ambavyo tumeona katika kutoa hizi stakabadhi ambazo ni muhimu. Kwa hivyo kwa sasa wale ambao labda wanasema oh, kuna mpango fulani, vitu ambavyo sisi vimetufurahisha kwamba kwa mara ya kwanza tumeona IEBC baada ya ile audit ambayo imefanywa na ile shirika la I think ni KPMG, wametoa wale ambao ni wafu katika sajili ya wapiga kura.
Naam.
Unajua kumekuwa na shida sana hapo nyuma kwa sababu kumekuwa na ukora katika na udanganyifu katika upigaji wa kura, na ikapelekea hata kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa urais mwaka 2017 kwa sababu ya mambo kama haya. Watu ambao wamejisajili zaidi ya mara moja wametolewa kwenye sajili, watu ambao wamefariki wametolewa kwenye sajili. Kwa hivyo tunataka Wakenya wawe na ile confidence ya kwamba hawa watu milioni 22, kwa sababu ni zaidi ya 3/4 ya ile adult population ya Kenya, ya kwamba ni watu ambao sasa wanaweza kutoa uamuzi kuhusu mustakabali wa nchi hii, ni nani ambaye anaweza kuongoza nchi hii kwa njia nzuri. Sisi ambao tunagombea viti sasa tunajua ni kina nani ambao tunaweza kuenda kuomba kura. Kuna wengine kazi yao kupiga tu kelele kwenye masoko, lakini hata hawajajisajili kama wapiga kura. Sisi tunapiga kampeni ambazo ziko organized sana yani. Kwa mfano sisi hapa Nairobi tunafanya zile tunaita town halls. Zile town halls tunachukua sajili ya wapiga kura, tunasema tungependa kuongea na kina mama 500. Kwa mfano nikitoka hapa studio leo naenda Mugumoini katika ile constituency ya Lang'ata kuzungumza na wapiga kura pale, na tunajua kuna njia za kudhibitisha kwamba hawa kwanza wamejisajili kama wapiga kura. Uzungumze na watu ambao kweli watatoa uamuzi. Kuna wengine ambao wanapenda siasa za vipindi, unajua kuleta magenge ya vijana, kuleta vurugu, kupiga makelele kila siku. Ukiwauliza lakini hawa ambao mnazunguka nao hawa wamejisajili kama wapiga kura, utakuta kwamba wengi haswa hawa vijana hawapigi kura na hawajajisajili kama wapiga kura. So takwimu zinaonyesha asilimia 40 peke yake, kama 40 peke yake ndio watu ambao wako chini ya umri wa miaka 34, na kwamba asilimia kubwa ya watu asilimia 60 ya watu walioko kwenye sajili ni watu ambao wana umri wa 35 and above. Na kuna kitu ambacho ni muhimu kuhusu watu ambao wamepitisha umri wa miaka 35. Hapo ndio sasa maisha inaanzanga kukukalia ndugu yangu. Kama sasa ni school fees, ndio sasa mtoto wako wa kwanza ameanza kusoma. Kama ni rent, ndio sasa umefukuzwa kwenu, yani babako amekuambia sasa nimechoka na wewe kuishi kwangu bana, pia wewe jipange. Kama ni mambo ya transport, magari nini, sasa ndio hiyo huo umri. Hawa ndio watu ambao wako na makini zaidi kujua ni kipi ambacho watu wanaenda kuwafanyia. Kwa mfano, ukiwa na miaka 18, wengi wao wako shule. Unajua zile ambazo tunasema priority zako ni tofauti sana. Utakuta mimi nitatumia mfano wangu mimi mwenyewe kwa sababu nikiwa miaka 18 hadi 34, nikiwa miaka 18 nilikuwa shule. Wakati ule priority zako ni tofauti sana. Tulikuwa sana tunaegemea upande wa sherehe, Ateya anajua. Kwa sababu uko pale kwenye chuo kikuu, wewe ukienda class zako zinaisha saa 4, haujui cha kufanya. Lakini wewe ukifika huo umri wa 35, my brother, watoto wako ndio hao wanaenda shule. Unataka kujua huyu ambaye ni anaitwa nani, mgombea wa urais atafanya nini kurudisha gharama ya maisha chini. Rent imenishinda. Wanasema rent yako haifai kupita 30% ya mapato yako. Lakini unakuta kwamba wengi hapa Nairobi, kwa sababu gharama imekuwa ya nyumba imekuwa juu, inafika hata asilimia 50 ya mapato ya mshahara ya mtu, 50% inaenda kwa nyumba peke yake. Haya, ukinunua token ya stima ya shilingi 100 kwa mfano, unaweka hiyo shilingi 100 token, unakuta kwamba 40 shillings zinaenda kwa taxes and levies, ushuru peke yake. Unakuta watu wanataka kujua, wale ambao wanatafuta kazi kwa mfano. Tunasema sisi tunataka kuleta mandhari ambayo yatahakikisha kwamba Tunavutia wawekezaji waje wafungue industry zao hapa. Tumekuwa na shida hapa nyuma kwamba wawekezaji wanakuta Kenya ni pahala pagumu sana pa kufanya biashara, ya kwamba hata kufungua kampuni yako ama shirika lako ili uanze kufanya, kuna leseni nyingi sana. Tumezungumzia hilo hapa kwamba tunataka kuunda kitu kinaitwa one stop shop. Mtu mwekezaji hawezi toka nchi za ng'ambo, kwa mfano Los Angeles, mtu amefly almost 30 hours bana, ndugu yangu, kufika Nairobi, lakini akifika hapa mnaanza kumzungusha aende sijui KEBS, sijui aende wapi, sijui afanye nini, sijui NEMA, sijui wapi. Unajua, inatakiwa wakati ambapo yule mwekezaji anapanda ndege kule kwao kwamba documents zake ziko tayari, akija anaambiwa utaenda umuone mtu mmoja anaitwa Ateya, ako na faili yako, iko na licenses zako zote, wewe tunataka uanze huo mradi. MCA wa area pahali ambapo mradi ulikuwa uwekwe, anataka apewe kitu kwanza, ama aandae maandamano, aseme huu mradi si mzuri, sijui mara hawajaandika watu wetu. Ukienda kwa mbunge vile vile, MP, senator wa kaunti hiyo vile vile, na unakuta kuna wadosi sasa wakubwa serikalini zaidi wanaambia yule investor, mimi usiponipea 30% ya mradi huu hauwezi kufanya kazi hapa. Jamaa alifunganya virago vyake akapeleka mradi kule Tanzania. Niambie, ushuru ambao tumepoteza, zile pesa ambazo tungezalisha kama ushuru kutoka kwa mradi huu, kazi ambazo vijana wangepata zingekuwa zipi? Kwa hivyo unakuta hii demography ambayo nawaambia watu ambao wako zaidi ya umri wa 35 inapelekea kwamba they have more at stake, yani maswala ambayo wangependa yasuluhishwe ni mengi zaidi kuliko ndugu zetu ambao labda bado wanaishi na wazazi wao, bado wako shule na mambo kama hayo. So ukikutana na mgombezi wa urais ambaye anakuambia hata kuondolea maswala kama mawili peke yake, hata akikuachia hiyo ingine ujipange, ni sawa. Cha kwanza kwamba anatoa gharama ya elimu, tuwe na elimu ya bure kuanzia primary mpaka university. Kwanza hiyo ni mzigo kubwa sana umeondolea mzazi. Kisha aseme kwamba ukiwa mgonjwa kutakuwa na bima ambaye inaweza kukushughulikia wewe mpaka usitoe chochote, wewe utatibiwa bure kutokana na yani ule ugonjwa wote ambao uko nao. Tumekuwa katika kipindi cha corona. Ndugu yangu Ateya, unajua jinsi ambavyo familia nyingi zimekuwa bankrupt kwa sababu mtu anapigwa na corona, unakuta baada ya wiki 2 bili imefika milioni 2. Familia itauza kila kitu, shamba zao zote, wauze wanyama wao wote, mifugo, harambee wafanye kwa marafiki zao wote, lakini bado hiyo bili itawashinda. Kwa hivyo tunaangalia, tunataka tuwe na mjadala wa issues wa kweli, na uniulize ni jinsi gani tutafanya haya maneno. Sisi ukiangalia kwenye hili jarida ambalo tumechapisha, hatujaweka laptops hapa ndani, yani hatuna shiny objects hapa, hakuna reli, hakuna ati sijui stadium za kimataifa. Hapana, tumeconcentrate sana kwa kuleta investors na kupanua uchumi wa Kenya ili zile fedha ambazo tunatoa katika hizi makampuni ukute kwamba zinasaidia sasa serikali kuwa na pesa za kutosha kufanikisha mipango mingine ambayo tumeweka hapa.
Zuia.
Naam.
Deni letu kubwa, na bado tumesema tunaweza tukakopa zaidi.
Naam.
Kila Mkenya akisikia masuala ya uchumi anauliza mtaboresha vipi uchumi na hili deni kubwa?
Sasa unajua lazima tuelezane jinsi ambavyo nchi huwa inapata pesa.
Yes.
Pesa ambazo zinatumika kufanya mambo haya yote ikiwemo kulipa madeni inatokana na ushuru ambao serikali inakusanya. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba wale top taxpayers yote ni mashirika. Unaona? Shirika kama Safaricom kwa muda mrefu limekuwa number 1 katika ulipaji wa ushuru kwa sababu nao wanafanya biashara nyingi na biashara nzito zaidi. Kama hii product yao ya M-Pesa ni kitu ambacho inawaletea faida nyingi sana. Walipa 30% ya profit zao. Hiyo ndio tax inatokana na hapo. Kwa hivyo ukichukua mashirika kama the top 10 companies zile zinalipa ushuru peke yake Kenya, mingi ziko katika industry kama hizo ICT, telecoms, ziko katika manufacturing. Unanielewa? So if you just double, ukichukua tu useme in the next 5 years tunataka Safaricom nyingine moja tuzalishe. Tunataka Safaricom moja tu peke yake tuzalishe. Ni mandhari gani ambayo tunaweza kuweka ili kuhakikisha kwamba tunapanua sekta hii ya ICT ili kampuni zingine kama Safaricom zizaliwe? Basi hapo ndipo mtapata pesa maradufu kutokana na zile investments ambazo watu wanafanya hapa. Ndio kwa maana ile focus yetu ni katika hii document ni katika kuencourage primary manufacturing. Ndugu zetu wengine waligundua hili swala mapema sana. Kwa nchi kama China kwa mfano, waliweka mandhari gani kuhakikisha kwamba shirika kama Daimler ambalo wanatengeneza magari ya Mercedes Benz watoe ile plant yao ama ile industry yao kule.
Kule Stuttgart waipeleke China. Ni nini tofauti na Kenya? Kwa hivyo haya masuala ambayo tumekuwa tukizungumzia, ile ease of doing business, ni rahisi vipi kuanzisha mradi kama Safaricom Kenya hii? What are the legal bottlenecks? Ni nini kinazuia watu kuwekeza katika nchi hii? How do we deal with corruption? Mambo ya land tenure, miundo misingi ambayo yanaweza kuwezesha watu kuweza kuwekeza. Hizi maneno kama development ya special economic zones kule kwenye port ya Lamu na port ya Mombasa, ili kuwezesha haya makampuni yaweze kuwekeza hapa Kenya. Masuala kama hayo yakishashughulikiwa, unakuta kwamba wale top taxpayers wana increase. Unajua wanasema unaweza kumkamua ng'ombe moja mpaka aanguke akufe, ama utafute njia ya kuzalisha ng'ombe wengine watano, kila ng'ombe akupe lita 1 ya maziwa kwa muda mrefu zaidi. Unaona, ile shida tumekuwa nayo ni kwamba wale ambao sasa ni walipa ushuru, wale walipa ushuru, badala ya sisi kuincrease namba ya watu ambao wanalipa ushuru, tunataka kuincrease ushuru kwa wale ambao wako tayari. Kwa mfano wewe ndugu yangu Ateya, wewe najua mshahara wako unalipwa hapa, wanachukua 30% bila wewe kuzungumza. 30% ya tax inaenda. Unaona, iwapo tungekuwa na vituo vya redio vingi zaidi, tuwe na kina Ateya wengine 100, tuseme sasa kwa sababu wako wengi, wacha tupunguze ushuru kwa kina Ateya irudi 20, wewe usalie na 10% zaidi ya mshahara wako pale, na najua vizuri kwamba hiyo pesa bado serikali itaipata tu, kwa sababu wewe nakujua wakishakupea hiyo 10% break, hiyo ni ya sherehe huko Naivasha, tutaichukulia tu mbele, ama vipi Melody?
Kweli?
Ushuru kwingine.
Tutaipata tu mkisha kwenda kupiga bia zenu pale, tunajua tutachukua pale ushuru kwenu, lakini inasaidia kwamba kuwe na a larger tax base ya watu ambao wanaweza kucontribute. Unajua ndugu yangu, ukifunga kiwanda kimoja peke yake kama jinsi ambavyo wamefunga kiwanda cha Keroche, hata ukiangalia deni ambalo unadai Keroche, hiyo ndio pesa ambayo Keroche inazalisha kwa ajili ya uchumi na kupatia serikali kutumika katika ujenzi wa barabara, kulipa madeni. So we niambie, ukifunga kiwanda kimoja kama hicho, Mumias wakati ambapo ilikuwa bado inafanya kazi, kiwanda cha Mumias ilikuwa the number one taxpayer katika eneo zima la Western Kenya. Hiyo pesa ilipotea. Viwanda kama Nzoia, viwanda kama Pan Paper. Nataka tuangalie hii promise ambayo baba anaweka ya kwamba tunaweza kucreate an environment ya kuhakikisha kwamba watu wanakuja kuwekeza katika nchi yetu. Tuweze kuweka tax regime ambayo ina encourage watu kuwekeza katika nchi yetu, ya kwamba tuweze kuweka mfumo wa kusajili makampuni ambao ni rahisi kwa wale wawekezaji kuanzisha. Kwa hivyo mimi nataka kuwajibu niwaambie, unajua mkimchagua mtu mzuri, sisi hii manifesto iko based on the understanding ya kwamba kwanza Wakenya ni watu wazuri. Tukubaliane hilo. Kwa sababu kuna wengine wanatuambia kwamba sisi wote Wakenya ni watu wabaya, ya kwamba tunapenda njia za mkato. Lakini wengi wa Wakenya ni watu wazuri kwa sababu they are just hard working people. Mtu anaingia kazi yake, wewe sijui unaamka saa ngapi ndio uwe kwenye hii studio. Lakini wewe ni baadhi ya wale Wakenya ambao tunajua kwamba ni Wakenya wazuri, ya kwamba haujachukua njia ya mkato, unakuja kazi, unafanya kazi yako, unalipwa mshahara wako, unalipa ushuru, na wewe unatarajia kwamba serikali nayo ifanye kazi yake. Sisi tumeamini kwamba Wakenya ni watu wazuri, kwamba watawachagua viongozi wazuri ambao wataweka pale mfumo mzuri wa kuongoza nchi hii kwa njia ambayo itatoa opportunities nzuri kwa Wakenya, na kwamba iwapo haitasaidia kila Mkenya, kunakuwa na ile wanaita safety net ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaanguka chini ya floor fulani. Ndio unasikia baba akizungumzia mambo ya social protection, ya kwamba tuwe kwanza na viongozi wazuri. Unajua ndugu yangu Ateya, nitakurudisha kwa hili swala kwa mfano ya gharama ya stima. Ni kwa nini stima ni bei ghali Kenya hii? Ni kwa nini? Ukiangalia, ukinunua token yako ya 100, ni nini ambacho kiko hapo ndani? Unajua kuna ndugu zetu walikuwa kwenye serikali, wakaenda wakaandika mikataba na hawa wanaitwa independent power producers, watu ambao wanazalisha kawi kupitia njia ya diesel. Diesel kwanza ina shida zake za ki-environmental, mambo mazito pale. Lakini shida ya diesel ni kwamba bei ya mafuta inapopanda katika nchi za ng'ambo, pia bili yako ya stima inapanda kuambatana na bei ya mafuta. Utaona pale wanaita fuel cost adjustment. Kuna kitu kama hiyo kwenye bili yako ya stima ukiangalia sasa hivi. Alafu kuna kitu inaitwa forex fluctuation, kwa sababu mnaagiza haya mafuta kutoka nje. Shilingi ya Kenya ikipanda namna hiyo, dola ikipanda namna hiyo, bei yako ya stima pia inapanda.
Sasa tunajiuliza, kwa sababu sisi tulipewa rasilimali nzuri na Mungu ya kuzalisha kawi kwa njia ambayo ni ya environmentally friendly na pia ni ya bei kidogo. Kwa mfano zile geothermal ambazo ziko hapo Naivasha na ile za kuzalisha kupitia mabwawa ya maji. Kwa nini tusielekeze majority ya production ya electricity ya Kenya katika hizo sources? Wanasema 50% ya energy yetu, ile stima ambayo inazalishwa kupitia zile njia expensive ambazo nimezungumzia. Haiwezi kukua ni mtu mzuri aliketi akasema nataka kuandika mkataba mzuri kwa ajili ya Wakenya. Hii ni kazi ya watu waovu. Huwezi kuwa mtu mzuri alafu uandike mkataba ambao unaenda kuongeza mzigo juu ya Wakenya wenzako. Kwa hivyo, kwa sababu tunajua iko katika hiyo mikataba mapasenti ya watu wanakula pesa za diesel generation Kenya hii. Na tukizungumzia haya masuala wanasema oh sijui nini. Tunataka hata wale investors ambao wanazalisha na diesel tuwazungumzie, tuwaambie this is no longer sustainable as a country. Tunataka tuingie katika mfumo wa kawi ambao utarudisha bei ya stima. Kikombe cha chai kwenye hoteli unakutana na catering levy. Ukinunua mafuta fuel development levy. Kila mahali kuna levy, kuna levy, kuna levy. Mpaka lini bana? Mpaka lini?
Hapo hapo mheshimiwa, uzuri ni kwamba wewe na baba ni hapa kwa hapa. Kwa hivyo kama unamnong'onezea hayo tunashukuru. Hebu sikiza kuhusu hili. Imebidi maswali ya wananchi ndio ujibu, manake hao ndio watapiga kura.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Sifuna, tunakusikia. Lakini bima ya afya yet no medicine. Free education yet we pay school fees for both nursery, primary and secondary. Anasema which means how are you going to do it differently? Anasema kwamba kuna vitu nasikia Kenya hii ni bure, lakini vile umesema tunavilipia kwa njia moja au nyingine.
Naam. Sasa ndio ulisikia wakati tulikuwa tuna launch manifesto, baba mwenyewe alisema, na I wish mungekuwa na ile clip. Alisema free this time will mean free. Free will mean free, kwa sababu wale ambao wamesimamia huu mfumo wa education pale secondary school ndio wanasema wanalipa tuition. Unaona? Lakini masomo si tuition peke yake. Kuna uniform, kuna vyakula vya wanafunzi pale kwenye shule. Unakuta mashule, nimekuwa katika hafla fulani katika shule ya St. George's hapa chini tu juzi. Wazazi wa St. George's walifurahi sana wakati ambapo yule ni mkurugenzi wa elimu Nairobi aliambia mwalimu mkuu kwamba apunguze walimu wa BOG. Unaona? Kwa sababu wao walimu wa BOG wanalipwa directly na wazazi.
Yes.
Unaona? Walipiga makofi sana kusherehekea kwa sababu tunaelewa kwamba kuna njia ambazo bado gharama hii ya elimu bado iko juu kwa sababu ya vitu fulani. Baba Raila Odinga, unajua nitawarudisha pale ambapo nimesema kwanza kabisa lazima mchague viongozi wazuri ambao wanaweka sera nzuri katika kuhakikisha kwamba mnapata maisha mazuri. Iwapo mnaingiza watu ambao wanaona ile public service kama nafasi ya kufanya biashara na Wakenya, kwamba mtu yeye anataka akue waziri wa elimu kwa mfano, kwa sababu anataka kuagiza uniforms kutoka nje, mtazidi kulipa. Kama mnachukua mtu ambaye yeye ni supplier wa vitabu kwa mfano, mnamchagua yeye ndio anakuwa mbunge, mimi nawahakikishia kwamba mtazidi kuumia, kwa sababu iwapo hamtachuja hawa watu, mseme ndugu yangu we kama unataka kufanya biashara unaweza salia kuwa mwanabiashara ufanye biashara yako, lakini usiingie katika public service ili uende kufanya biashara na maisha ya Wakenya.
Zuia hapo.
La uchaguzi wa amani, swala zima la campaign za amani, Bwana Secretary General Bwana Sifuna, hili ni swala ambalo kama viongozi mnapaswa kulishughulikia, maanake haipendezi kwa kweli kuona mikutano ya kisiasa inakuwepo mara kunakuwa na vita vinazuka.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwanza kabisa kama viongozi, mimi kama kiongozi wa chama, kama kiongozi ambaye pia ni mgombea wa kiti cha useneta hapa Nairobi, ni lazima tukemee haya matukio ambayo tunaona fujo katika mikutano ama hafla za kampeni. Na sisi kama wana ODM haswa tunazidi kuwarai watu wetu kwamba msijiingize katika mambo haya kwa sababu ushindi tayari ni wetu. Unajua wakati ambapo imeonekana wazi kwamba mnaenda kushinda, inaweza kukua kwamba wale wenzenu wanakuwa desperate, wanajaribu kuanza kuwachochea ama kujitafuta vijisababu eti kusiwe na uchaguzi wa amani. Sisi ambao tunajua kwamba ushindi ni wetu, tuna jukumu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unaendelea kwa njia ya amani, ya kwamba mimi kama katibu kwa mfano na kama mgombea, Mimi nina wapinzani wangu sijui ni 12, lakini ninazidi kupiga kampeni yangu pasi kujali hawa watu ni kina nani, pasi kuwataja katika mihadhara yangu. Mimi sina shughuli na wao kwa sababu naamini kwamba wana Nairobi wataangalia zile suluhu ambazo unatoa kwa shida ambazo zinawakumba. Jinsi ambavyo tumezungumza hii leo, iwapo utakuwa na mifumo bora zaidi, iwapo utaaminika zaidi, kwa sababu pia historia ya mtu inapelekea kama wewe utamwamini ama hapana. Iwapo utaaminika zaidi, una mipango mizuri zaidi, basi utashinda uchaguzi. Sisi tunataka tuwe na uchaguzi wa amani. Na dadangu Melody, utakumbuka kwamba kumekuweko na visa fulani hapa nyuma. Kulikuweko na kisa ambapo inasemekana kwamba naibu wa rais alikuwa maeneo ya Kisumu wakati moja, kukakuwa na fujo pale. Mheshimiwa Raila Odinga wakati mmoja ako katika maeneo ya Rift Valley, ndege yake ikapigwa mawe. Juzi tumeona hapa Jacaranda kumekuwa na utovu wa usalama katika ile kiwanja cha Jacaranda. Na kitu ambacho kinahitajika kutoka kwa viongozi sisi wote ni kwamba kwanza tunakemea vitendo kama hivyo. Pili, tuwaache wale ambao ni walinda usalama watu waambie ni kina nani ambao wanahusika na masuala haya. Unapoona kiongozi yoyote jambo kama hilo linatokea na anaruka wa kwanza kusema oh, hii ni kazi ya Sifuna, pasi na uchunguzi wowote ama ithibati yoyote ama ushahidi wowote kwamba ni Sifuna ambaye amehusika, kwa sababu hawa ndugu zetu ambao wanahusika na haya masuala hawa ni wahalifu, na mhalifu hana chama. Hicho ndio kitu ambacho ningependa watu waelewe. Hakuna wahalifu wa ODM, hakuna wahalifu wa UDA. Mhalifu ni mhalifu. Iwapo wewe utajipeleka katika kuzua rabsha katika mikutano ya wengine, basi wewe ni mhalifu ambaye unatakiwa uchukuliwe hatua kisheria. Sasa sisi tunawaomba viongozi wote wawache hii tabia ya kurukia majina ya watu, kwa sababu si vema, kwa sababu tumeona hapa pale nyuma. Dadangu Melody, unajua mimi nimekuwa katibu wa hiki chama. Huu ni mwaka wangu wa 5. Haya mazungumzo tumekuwa nayo hata na nyinyi hapa. Ya kwamba sisi wana ODM siku hizi watu tunashukuru tu Mungu kwa sababu tumeona mambo ambaye hatukutarajia kuyaona. Wale ambao walikuwa maadui wetu, ambao walikuwa kihujumu sera zetu, kuhujumu chama chetu, kuhujumu image ya party, wenyewe wamekuwa kijitokeza wakisema haya maneno sisi tulikuwa tunawafanya. Unakumbuka wakati mmoja Mheshimiwa Sonko ambaye alikuwa gavana wa Nairobi akakuja mwenyewe akakiri kwa ulimi wake mwenyewe kwamba fujo nyingi ambazo walikuwa wanasema ni ODM imesababisha, wao wenyewe ndio wenye kusababisha na kukiekelea chama cha ODM. Unaona? Kwa hivyo tunazidi kuona watu wenyewe wanajitokeza wakisema, kwa mfano Mheshimiwa Raila Odinga sisi ndio wenye kumharibia jina katika maeneo kama ya kati. Mheshimiwa Kiraitu Murungi alisema kwa kinywa chake mwenyewe kwamba wao ndio wenye kumpaka tope Mheshimiwa Raila Odinga, kumpaint kwamba ni mtu ambaye labda anapenda fujo ama mambo mengi ambayo walisema juu yake, na akasema kwamba wao wenyewe watachukua jukumu la kumsafisha Mheshimiwa Raila yale matope ambao walimpaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo sisi tunataka nataka haswa wana ODM wanisikize sana. Tafadhali msiingie katika mtego wa hawa ndugu zetu, kwa sababu wanajua uchaguzi tunaenda kuushinda. Sisi ndio wenye kuwa wa kwanza kuhubiri amani, ya kwamba kuwe na kampeni za amani, ya kwamba tunataka uchaguzi wa amani una uwe uhuru na haki, kwa sababu iwapo wewe ndio unaongoza, na takwimu zinaonyesha hata mashirika ya utafiti yanawaambia kila siku ya kwamba ushindi tunao. Kuna haja gani ya kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza kupea watu kijisababu ya kubatilisha ushindi wa Mheshimiwa Raila Odinga ambapo atakuwa ametangazwa kama rais? Kwa hivyo tuwe wenye nidhamu. Usiende katika mikutano ya watu ambao labda hata sura zao tu zinakukera. Ukimuona tu unakasirika, usiende. Usiende kwenye mikutano. Usiende kwenye mikutano ya watu ambao wakizungumza unakerwa. Usiende, weka kwako. Unaweza kufuatilia matukio kupitia vyombo vya habari kama Citizen, wako kila mahali katika pembe zote za nchi, watakuambia matukio yalikuwa namna gani. Si hiyo ni sawa?
Asante.
Asante sana.